Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya Juma la Kuombea Umoja wa Wakristo kwa mwaka 2021 ni kaeni katika pendo langu ili mzae matunda. Kristo Yesu ndiye mzabibu wa kweli ni ufafanuzi unaotolewa katika Injili ya Yohane sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 17. Kardinali Kurt Koch, rais wa Baraza la Kipapa la Kuhamasisha Umoja wa Wakristo, anasema maadhimisho ya Juma la Kuombea Umoja wa Wakristo kwa mwaka huu ni hija ya kiekumene inayosimika mizizi yake kwenye dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Makanisa yanajiandaa kuadhimisha jubilei ya miaka 1700 tangu mtaguso wa Nicea ulipoadhimishwa kunako mwaka 325. Dhana ya sinodi kama changamoto ya kiekumene, umuhimu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu mitarafu dhana ya sinodi, dhana ya sinodi katika majadiliano ya kiekumene kati ya Wakatoliki na Waorthodoksi, umuhimu wa upatanisho wa kiekumene kati ya dhana ya sinodi na ukuu wa viongozi wa kanisa, asili ya Ekaristi Takatifu katika dhana ya sinodi na ukuu wa viongozi wa kanisa. Kanuni ya imani ya Nisea Konstantinopoli ni fomula rasmi ambayo ilipitishwa na mababa wa Mtaguso wa kwanza wa Nisea kunako mwaka 325, ikakamilishwa na Mtaguso wa kwanza wa Konstantinopoli mwaka 381 ili kubainisha imani sahihi ya kanisa Katoliki dhidi ya uzushi hasa wa Ario na wafuasi wake. Katika mazingira hayo, lengo kuu lilikuwa kwanza kabisa ni kumkiri Kristo Yesu kama Mungu kweli sawa na Baba, halafu kwamba Roho Mtakatifu anastahili kuabudiwa pamoja na Baba na Mwana. Mwaka 2025 makanisa yataadhimisha jubilei ya miaka 1700 tangu kuadhimishwa kwa mtaguso wa Nisea. Umoja wa kanisa ulikuwa hatarini na hivyo pia kutishia amani na usalama katika masuala ya kisiasa. Tangu mwanzo mababa wa kanisa wameonyesha umuhimu wa sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Kanuni ya imani ya Nisea Konstantinopoli ndiyo bado inayoyaunganisha makanisa pamoja na madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Hili ni tukio litakaloadhimishwa kiekumene. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, dhana ya sinodi kama changamoto ya kiekumene. Kardinali Kurt Koch anasema kwamba Baba Mtakatifu Francisco anaendelea kumwilisha matunda ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikani katika maisha na utume wa kanisa kwa kukazia umuhimu wa watu wa Mungu kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa. Hiki ni kiini cha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Sinodi ya kanisa si kama vikao vya bunge, bali ni sehemu ya maisha na utume wa kanisa wa kutaka kumsikiliza na kutembea kwa pamoja chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kama sehemu ya mchakato wa utambulisho wa kanisa na uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Huu ndio ufafanuzi wa kina uliotolewa na Mtakatifu Paulo wa Sita, mwasisi wa maadhimisho ya sinodi mara baada ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikani. Sinodi ni mwaliko kwa waamini kujidhaminisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa kuonyesha ujasiri wa kitume, unyenyekevu wa kiinjili na sala yenye imani ili kumwachia Roho Mtakatifu kuwaongoza waamini na kanisa zima kwa ujumla wake. Sinodi ni chombo cha uinjilishaji unaolisaidia kanisa baada ya kutembea pamoja katika sala, tafakari na mang'amuzi mbalimbali kuweza kufikia maamuzi kama ilivyokuwa kwa mababa wa mtaguso wa Efeso walipofikia uamuzi kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu, yaani Theotokosi. Mwelekeo wa kanisa kwa sasa ni dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Baba Mtakatifu anakazia ukuhani wa waamini wote, umuhimu wa waamini kushiriki kikamilifu sakramenti za kanisa, umuhimu wa majadiliano ya kidini na kiekumene, ari na mwamko wa kimisionari, pamoja na umuhimu wa waamini walei kuwa ni chachu ya utakatifu kwa njia ya ushuhuda wa maisha, kielelezo cha imani tendaji. Sinodi ni sehemu ya vinasaba vya maisha na utume wa kanisa. Juhudi za kichungaji na kitaalimungu zisaidie kuimarisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa mintarafu majadiliano ya kiekumene kwa kumpokea Roho Mtakatifu ili kuweza kujifunza mengi kutoka kwa wengine na kuvuna kile ambacho Roho Mtakatifu amepanda ndani yao ambacho kimekusudiwa kuwa ni zawadi kwa wengine pia.
Kama sehemu ya mchakato wa majadiliano ya kiekumene, Wakatoliki wanaweza kujifunza zaidi maana ya urika wa kiaskofu pamoja na uzoefu wao wa kisinodi ili kumpatia nafasi Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza katika ukweli na wema. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa inapewa kipaumbele cha pekee katika majadiliano ya kiekumene kati ya kanisa Katoliki na kanisa la Kiorthodoksi, hali inayojionyesha katika ngazi kuu tatu: kanisa mahalia, kanisa la kikanda na kanisa la kiulimwengu. Hapa mkazo ni kuhusu umoja wa kanisa, ndiyo changamoto kubwa inayopewa kipaumbele cha kwanza kama ilivyoonyeshwa kwenye tamko la Ravenna la mwaka 2007 linalogusia umuhimu wa huduma kwa watu wa Mungu. Kardinali Kutiko anasema kuna haja ya kufanya upatanisho wa kiekumene kati ya dhana ya sinodi na maisha ya mkuu wa kanisa. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa Katoliki bado ni changa sana ikilinganishwa na Waorthodoksi. Inawezekana kabisa kutambua dhamana na nafasi ya viongozi wakuu wa makanisa. Maamuzi yaliyofanywa na Mtaguso wa Nicea wa mwaka 325 na Mtaguso wa Kalsedonia wa mwaka 541 ni muhimu sana katika masuala ya uongozi wa kanisa kwa kutambua kati ya maaskofu ni nani kiongozi wao mkuu, ili Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa na mwanadamu kutakatifuzwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Urika wa maaskofu ni muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa. Kanisa la Kiorthodoksi kwa upande wake litapaswa pia kutambua umuhimu wa urika wa maaskofu katika ngazi ya kiulimwengu. Maamuzi yaliyofikiwa kwenye sinodi ya makanisa ya Kiorthodoksi huko Kreta, Ugiriki mwaka 2016 yanapaswa kuzingatiwa ili kuendelea kutekeleza wazo la umoja wa kanisa la kiulimwengu kwa kuwa na kiongozi mwenye mamlaka na wala si kiongozi wa heshima tu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, asili ya fumbo la Ekaristi Takatifu katika dhana ya sinodi na umuhimu wa ukuu wa makanisa ni changamoto pevu katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene. Ukuu wa askofu wa Roma unaweza kutambulika ikiwa kama chanzo cha tafakari hii kitajikita katika Ekaristi Takatifu. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa inapata chanzo na utimilifu wake katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu. Lengo ni kujenga na kudumisha umoja, ushiriki mkamilifu na hatimaye kutekeleza utume kama kichocheo na kikolezo cha majadiliano ya kiekumene kutoka katika undani wake. Waraka wa pamoja kuhusu sinodi na ukuu wa Petro karne ya kwanza kuelekea uelewa wa pamoja katika umoja wa kanisa ni matunda ya safari ndefu ya majadiliano ya kiekumene iliyotekelezwa na kamati ya pamoja ya wanataalimungu wa makanisa haya mawili. Bado kuna mambo mengi, anasema Baba Mtakatifu Francisco, yanayopaswa kufanyiwa tafakari ya kina, lakini sinodi na ukuu wa Petro karne ya kwanza inaweza kuwa ni msingi unaoeleza jinsi ya ukuu unavyopaswa kutekelezwa ndani ya kanisa wakati ambapo makanisa ya mashariki na magharibi yatakapokuwa yamejipatanisha na kuungana kuwa ni kanisa moja. Nam, kutoka studio za redio Vatikani, mzee wa kiekumene, mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.